Hello wadau na wadaku, so mambo imechemka sana kwenye social media baada ya mwanamke ama mama fulani kuweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye mama mzazi wake msanii Bahati, and of course imeweza kuzua reactions tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo pia familia ama mwanamke na watoto wake msanii Bahati, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mzazi ama mamake mzazi msanii Bahati aliweza kuiaga dunia Bahati akiwa mdogo sana. Au ukiingia kwenye mtandao, Bahati mwenyewe anasema kwamba alikuwa na umri wa miaka 7, and of course hivi leo na kuna mwanamke ama mama fulani ambaye amesema kwamba yeye ndiye mama mzazi wake msanii Bahati na aliweza kumtupa, and of course amekuja wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuomba msanii Bahati msamaha akisema kwamba anataka msanii Bahati aweze kumsamehe. Alafu pia msanii Bahati ameweza kuchanganyikiwa ama anajiuliza maswali mingi kwa sababu haamini kabisa ama ameshindwa kuamini, ama pia anasema kwamba je, na ikiwa ukweli, kwa sababu umri ambao msanii Bahati alikuwepo wakati ambapo mamake mzazi aliweza kuiaga dunia, msanii Bahati alikuwa na umri mdogo, and of course hawezi kukumbuka vizuri ama hawezi akaelewa kabisa kama ni mamake mzazi ama ni clout ama ni kiki tu kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiingia kwenye comments pia mafans ama watu wengi wameweza kusema kwamba huenda msanii Bahati, watu wengi walivyomzoea kwenye mitandao ya kijamii, huenda ni kiki ama kuna biashara fulani ambayo wanaifanya na ni promotion ya kitu ama ni clout chasing tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wengi wamesema kwamba huyo mama anafanana sana na watoto wake msanii Bahati, kitu ambacho kimempea wasiwasi, and of course anajiuliza maswali mingi kwa sababu anashindwa ikiwa ni mamake mzazi ataweza kufanya vipi, ama amesema kwamba ikiwa ni mamake mzazi kweli yupo hai. Msanii Bahati alisema kwenye mtandao ama kuna clip fulani ambayo aliweza kuipost kwenye Instagram account ya kwake akisema kwamba kama ni ukweli huyu mwanamke ni mamake mzazi, Bahati alisema wazi kwamba atafurahi sana na itakuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwenye maisha ya kwake, na because Bahati anaonekana kwamba alikuwa anampenda sana mamake, and of course mafanikio yaliweza kumpata, and of course mamake hayupo. So guys, tunazidi kufuatilia hii issue kwenye mtandao ili tuweze kujua kama msanii Bahati ataweza kutake action gani ama wataweza kufanya DNA na huyu mwanamke, kwa sababu watu wengi wanataka pia kujua ukweli kabisa kwenye mtandao, ama watu wengi wanafuatilia kwa sababu wanataka kuelewa, kwa sababu ukiingia ama ukifuatilia kwenye mtandao ama ukiingia kwenye comment section, watu wengi wanasema kwamba anafanana na watoto wake msanii Bahati, and of course pia mama anasema kwamba Bahati anafanana na watoto wake wengine, na kuna picha ambazo zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii za watoto wa yule mama, and of course ukiangalia pia mwonekano wao karibu wafanane na msanii Bahati, and of course pia hatujui kama ni ukweli ama ni clout tu kwenye mitandao ya kijamii, so bado tunafuatilia ili tuweze kujua ama tuweze kuelewa ukweli kamili wa mambo ama tuweze kujua ni nini kina happen. Alafu pia kumbuka, after ile story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwanaume pia ambaye amejitokeza na kusema kwamba yeye ndiye baba mzazi wa msanii Bahati, na imezua reaction pia. Msanii Bahati ameweza kuchanganyikiwa na kusema kwamba hii ni clout ambayo hao watu wanaifanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu baada tu ya huyu mwanamke kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, pia mwanaume ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye baba mzazi wake msanii Bahati. So guys, tunasubiri ili tuweze kujua ni action gani msanii Bahati ataweza kuchukua ama DNA ama itaweza kufanyika. Tutaweza kukuletea update ama tutaweza kuku-update ili uweze kufahamu ni nini kinaendelea, kama ni ukweli ni mamake msanii Bahati ama ni kitu ambazo ama mambo ambayo tumemzoea msanii Bahati nayo kwenye mitandao ya kijamii. So kama unataka kupata updates, usisahau kutufuatilia, kutufollow ama kusubscribe kwenye channel ya kwetu ili usipitwe na mambo ama videos ambazo tunazidi kukuandalia ili uweze kuelewa kabisa hii story inaenda vipi ama ukweli ni Ukweli wa maneno ni upi, kwa sababu imechanganya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameshindwa kabisa kuielewa. Na kushukuru sana kuweza kuipenda na kuitazama video ya kwetu. Kumbuka kuniachia like na kuweza kushare na marafiki ili iweze kufikia wale ambao hawajaweza kupatana nayo.